Sauti haiko familia.
Unavyosimuliwa kwamba uhifadhi ulikuwa unafanyika vipi?
Walikuwa hawauiti uhifadhi, ile ilikuwa ni njia ya maisha.
Ndio kulikuwa na taratibu kama hizo kwa maana ya mila na desturi na sababu za kiimani.
When people know better, they do better.
Sasa Watanzania kwa muda mrefu wamefikiri kwamba utalii ni wa watu wengine.
Hata wewe ukija hapa, aren't you fascinated?
Tuna hizo hifadhi 21, lakini tuna maeneo matano ya Malikale.
Najivunia sana nchi yangu. Napenda kuwa Mtanzania, naringia kuwa Mtanzania. Chukua hatua, tembelea hifadhi za taifa Tanzania.
Naitwa Catherine Mbena. Ciao.